الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
رسول الكريم وعليه منا أفضل الصلاة وأزكى التحية وأتم التسليم. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اغفر لنا وتب علينا يا تواب. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم انفعنا بالقرآن وأمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعله لنا نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وذهاب أحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمالنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا. ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه، واغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه، أنت تعلمه يا كريم يا رحيم يا ودود يا حفيظ يا الله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال موسى aliponena Nabii Allah Musa, liqaumihi, kuambia qaumu zake, alladhina abadu al-ijla, wale walioabudu kigombe, ya qaum, akahuambia maneno hayo, jamaa, innakum dhalamtum anfusakum, nyinyi mumezidhulumu nafsi zenu, biittikhadhikum al-ijla, kwa kumtukua kigombe ilahan, mukamfanya ni mola. Fatubu ila bari'ikum, basi tubuni murudi kwa mola wenu, khaliqikum, aliwaumba, min ibadatihi. Faqtulu, toba yenu uwanani, anfusakum, muziua nafsi zenu. Aliyaqtula albari'u minkum almujrima, ule ambaye kwamba ni bari aliokuwa mbali na kuabudu kigombe, amuue almujrima, alofanya makosa. Dhalikumul qatlu, kuwa hoko, khairul lakum, ndio bora kwa nyinyi, inda bari'ikum, kwa mola wenu. Fawaffaqakum lifi'li dhalik, Mungu akawafikia kuyafanya hayo. Wa arsala alaykum sahabatan sauda, akawatumilia kiwingu cheusi, lialla yabsura ba'dukum ba'dha, ili huyu asimuone huyu. Fayarhamuhu, akamsikitikia. Hatta qutila minkum nahwu 70,000, Kukauawa watu karibu 70,000. Fataba alaikum, Mungu akakubali toba yenu. Kabila taubatakum, innahu, yeye Mwenyezi Mungu, huwa tawwabu rahim, ndiye mwingi wa kufuta dhambi, arrahim, mwenye sikitiko. Haya ndio tafsiri mufrad wa neno kwa neno kama sura tulioeleza wiki iliyopita. Tukiwa tunataka kufasiri Jalalaini, kwanza ni lazima tufasiri neno kwa neno, kisha ndio tuirudie tafsiri, tueleze muradi wa aya hii ni kitu gani, kisha na mengine yatafuatia. Na nakariri tena kwamba wale watakao kuwa ndio wenye kufasiri, ikiwa sisi hatuko, basi iwe manhaji ya tafsiri ni Jalalaini, waitukue Jalalaini wafasiri neno kwa neno na yaliyomo ndani, kwa sababu watapambana na zitu ambazo lazima waziulize na lazima waone kwamba kuna fani sisi tutaka tusome, kwa sababu sio kwamba tafsiri utainenea tu sura utakao bila kufuata kitu chenye kukuongoza. Na sisi tulinena katika juma iliyopita, wiki iliyopita, kwamba tafsirul Jalalaini, tuyarudia tena yale yale, ndio tafsiri peke yake ambayo haina maneno marefu, bali utaiona tafsirul Jalalaini ni kitabu hiki kimoja tu basi. Lakini nenda kaangalia tafsiri nyingi ambazo ni mujalladi, zitabu kama hizi karibu 30, nyingine 38, nyingine 20. Sasa ikiwa hiki mwanafunzi hawezi kusomeshwa chote, hakuna someshwa tafsiri kitabu chote, utasomeshwa namna ya kufasiri ni nini. Kitakachokukusaidia ni lugha yako na nahau yako na sarfa yako na balagha yako na maani na badii, elimu al-ulumu al-adabiyya, elimu ambazo za lugha ya Kiarabu ndio zitakazokusaidia kufasiri. Lakini si kwamba mwanafunzi tafsiri atapotoka mwanzo mpaka mwisho, utakufa hapa hapa. Tafsiri hupoa tu namna ya kufasiri nini, basi wewe mwenyewe ukaenda ukaipanua ile tafsiri. Sasa hiki ndicho kitabu peke yake ambacho kitakupa mwongozo wewe mwenye kufasiri. Ikiwa umetaka kwenda kuangalia tafsiri nyingine, ni masala mbali hayo. Masala haya tuliyanena wiki iliyopita kwa urefu, lakini narudia tena, isiwe mtu atakuwa kushika tafsiri hapa ameshika Safwatu Tafasir au ameshika Al-Kashaf au ameshika Fathul Qadir au ameshika Fi Dhilali Al-Qur'ani, itakuwa haya tuyanenayo yote hayakuingia kwenye akili. Na nyinyi Mungu awafikie mununue Tafsirul Jalalain, kwa sababu tunataka muwe nacho hiki kitabu, lakini si kitabu rahisi, pengine takriban ni 400 au 500. Si Qusasun Nabiyina hini, wala si Risalatul Jamia kwamba utatoa shilingi 30 umpe mwenye duka akupe. Ni ghali zitabu. Lau tutazipata kwa njia ya zawadi tutawapa kila mmoja nuskha moja, lakini madamu hazipatikani ni ghali, basi mtu ashike nga mswahafu asikize yale maneno ambayo yatafasiriwa. Lakini mtu akiwa na Tafsirul Jalalaini ni bora wakati ikifasiriwa kama hiyo siku ya Jumatano. Tayib, wa idh qala Musa. Sasa muradi wa aya ni nini? Kama sura tulieleza kwamba Nabii Musa alipambana na watu wazito sana. Hata kama sura tulieleza mfano kwamba hawa Banu Israil suala zao zilikuwa nyingi, na mtu ikiwa una suala nyingi basi huwa akiambiwa salala fulani kama Banu Israil. Na uko mwanafunzi hapa mmoja au wawili, suala zao nyingi, akitaka kukwambia nataka hili, kwanza atakupitisha huku, ende Mkomani, ende Shela, rudi, ende huko, kisa ndo akwambia lilitekanwalo. Hakwambii tu wala mimi nitaka hili. Tujaribuni maneno yasiyo marefu. Usimwambie mtu hii ni kofia, Umwambie mtu hii ni kofia tu, usimwambie hunu ni uzi na kitambaa na uzi mwembamba, kisa upe kwa dukani, mwenye duka akashona, mwenye cherehani akakatakata, mwambie bwana hii ni kofia, khalas. Yeye mwenye atazengea kofia, ufundwe iye, ufanywe iye, uchonwe iye. Basi tusiwe kama Banu Israili, swala nyingi. Wa idh qala Musa liqaumi innakum, hakika nyinyi, dhalamtum anfusakum, mumezidhulumu nafsi zenu, biitikhadhikum al-ijla, kwa kumtukua kigombe mukamfanya ndiye Mola. Nabii Musa alikwenda munaja kama sura tuiwao. Nabii Musa ni kalimullah, alikuwa akizungumza na Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad ni Habibullah, daraja yake. Nabii Ibrahimu ni Khalilullah. Nabii Musa alikuwa akizungumza na Mwenyezi Mungu. Na Nabii Musa ni katika mitume walikuwa wakali kabisa. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na Mi'raj alimuona kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Mtume akamuuliza Jibril, huyu nyani? Akamwambia huyu ni Musa, akhuka Musa. Akamwambia mbona mkali? Akamwambia ndio tabia yake. Nabii Musa alipopambana na Firaun, Firauni ilisikilia mpaka akahumwambia kwenye Qur'ani, inni la adhunnuka ya Musa mashura, mimi nakuona wewe Musa mashura, umerogwa wewe. Musa hakukubali. Pale pale naye akamwambia wa inni la adhunnuka ya Firaunu mathbura, na mimi nakuona wewe Firauni umelaaniwa wewe. Zote ni aya za Qur'ani hizo. Ndipo pale pale akataka kushikwa akakimbia, sababu Nabii Musa alikuwa mkali kabisa. Na hii ni tabia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwaumba wanadamu. Waweza kwamba ndugu ni wawili, mama mmoja baba mmoja, lakini ule akawa na tabia yake na ule akawa na tabia yake. Hata bibi yetu, bibi kisisi kiamu ni nyanya, babake mama au babake baba, si bibi si mke. Nyinyi utukua bibi ni mke. Bibi yetu alikuwa akituambia haya matumbo ya mamama yana mitaa, kijana mwingine huzaliwa kutoka kwenye mtaa hunu na mwingine akazaliwa kwenye mtaa hunu. Ni kweli watu kutoka kwenye tumbo moja, baba mmoja, lakini kila mmoja na tabia yake. Hata Qur'ani pia hutuambia yusqa bima'in wahid wa nufadhilu ba'daha ala ba'dhin fil ukul, mimea hii hunoshezwa kwa mai hayo hayo, walakin wanufadhilu ba'daha ala ba'dhin fil ukul, lakini katika kula ukiona kisuke hiki ni tamu, hiki si tamu, hiki ni kizuri, hiki si kizuri. Mai yale yale, shamba ni ile ile, mwenye kunoshea ni hoyo hoyo, lakini hiki kikatoka ni tamu, hiki si kitamu. Sasa Nabii Musa alikuwa mkali kabisa. Alipomwambia Nabii Haruni, mimi nendao munaja kuzungumza na Mola, waangalie hawa. Nabii Harun akawaangalia, lakini alipoangalia akashindwa Nabii Harun. Akirudi awaona jamaa wameabudu kigombe, na kigombe chenyewe ni sharti turudi nyuma katika tarehe. Katika tarehe na Firauni alikuwa ana wasiwasi kwamba kutazaliwa katika Banu Israili mtu ambaye atamuondoshea ufalme wake, na hili alitabiriwa na wale waganga wake, ndio sura waliomwambia. Sasa ikawa ni lazima watindwe. Firauni akatoa amri, watindeni kila azaliwao mwanamume katika Banu Israili atindwe, ama ambaye ni mwanamke awatwe. Kabila yake Firauni ilikuwa ni Qibti. Makibti ni kabila ya Firauni, na Musa ni katika Banu Israili. Sasa ikawa kila azaliwao katika Banu Israili hutindwa, na Qur'ani imeeleza kwa lugha yudhabbihuna, asili ya fiili ni dhabbaha. Nani anazungumzao?
Yudhabihuna, asli ya fiili imekuwa dhabaha. Dhabaha kwa wasomao sarfa. Kwa nini nimenena maneno sarfa ya usasa? Kwa sababu yeo nimeingia kwenye fasulu, nimesomesha sarfa, nataka waelewe faida ya sarfa hutumika wapi. Haitumiki peponi, hutumika hapa hapa katika madarasa. Dhabaha asili yake, dhabaha yudhabihuna asili yake ni dhabaha. Kuna dhabaha na dhabaha. Dhabaha ni rubai, zile tulikuwa tukiwaambia wanafunzi waete mifano hawakueta. Na dhabaha ni thulathi. Sasa Qur'ani imekuwa kwa fi'lu dhabaha yudhabihuna, haikuwa kwa fi'li yadhbahuna. Na kila fi'li ikiwa ina harufu nyingi huwa maana yake ni mazito zaidi. Ndio wenye sarfu hutuambia ziyadatul mabna ziyadatul maana. Kila fi'li ikiwa ina harufu nyingi zaidi na maana huwa ni makubwa zaidi. Kwa mfano ukinena dhabaha, fasiri yake ametinda sana, na ukinena dhabaha huwa ametinda kikawaida. Kwa sababu hiyo Firauni ilikuwa yudhabihuna, akiwatinda sana abnaahum. Sasa ikawa bazaliwapo wale vijana husitwa, kukazaliwa mwaka hono hono Musa wawili, Musa Samiri na Musa huyu Imran ambaye kwamba ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Musa Imran mamake akamtia kwenye mto, akamtia kwenye kidau kama sura ituambia Qur'ani, lakini Mwenyezi Mungu akampa wahi mamake, wa idh auhaina ila ummi Musa. Kukawa katika huno wahi kuna amri mbili na kuna nahi mbili na kuna bishara mbili. Amri ya kwanza, wa idh auhaina ila ummi Musa an ardhiihi, msondeshe. Amri ya kwanza, an ardhiihi wala takhafi wala tahzani, usiche aambiwa mamake, wala usihuzunike. Wa auhaina ila ummi Musa an ardhiihi wala takhafi wala tahzani. Nahi mbili hizo, usiche usihuzunike. Kuna na bishara mbili, inna radduhu ilayki wajailuhu minal mursalin, tutakurudishia wewe mwanamke na tutamjalia huyu Musa ni katika almursalin. Bila shaka mumesoma katika Qasasun Nabiyina namna gani Sayyidina Musa alayhi salam sura aliozaliwa na akataka kuuawa na Firauni mpaka akaokoka. Huyu ni Musa wa kwanza. Musa wa pili kwa wakati hunu hunu ni huyu Musa Samiri. Musa Samiri mamake alimtupa minazini, maporini huko, tena shauri zake afe ahuike, akamkosa mama, akawa haisi la kufanya. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kutuonesha mipango yake. Ikawa huyu Musa wa Firauni huyewa wapi? Huyewa ndani ya nyumba ya adui wake Firauni. Na Musa hu Samiri ikawa huyewa na Jibril. Sasa huyu Musa Samiri alipoanza kuinukia akamuona Jibrili huya kumwetea chakula. Jibrili humwetea nani? Musa Samiri chakula na maziwa. Ikawa sasa huyu Musa Samiri humtamali Jibrili. Jibrili akia huwa yule farasi, akamwona ule farasi wake ule akiseta mahala pale, mahala pakiwa ni pakavu hurudi pakawa pawiti, yani ikiwa pamekufa hurudi pakahuyika. Sasa Musa Samiri akaona huyu si mtu mtoto huyu Jibril. Ikawa baada ya kuinukia, Mwenyezi Mungu ataka kutuonesha namna aya yao watu, namna awainua watu, akawa hutukua mtanga wa ule farasi wa Jibril akauhifadhi mpaka akawa mtu mzima kwa ufupi. Na huyu Musa wa alokuwa akiewa katika nyumba ya Firauni, ikawa Firauni hamtaki, lakini Asia Akawa Firauni, la asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada, muate henda akatunufaisha huyu, henda ikawa ni kijana sisi hatuyazaa. Na saa ingine mwanamke huwa akiwa ampenda mwanamume, mwanamume akiwa ampenda mwanamke, basi mwanamke alinenalo huwa ni turufu, alinenalo huwa likipita. Sasa na Firauni kwa kimpenda yule mke wake, mwanamke alipomwambia muate, akawatwa. Alipowatwa, ambapo yeye ule Firauni ana hadhari, lakini hadhari ya mwanadamu kama sura tuambiwao, alhadharu la yamna'u alqadar, hadhari haiziwi qadari. Ingawa tumeambiwa khudhu hidhrakum, tukuani hadhari, lakini hadhari ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka jambo liwe, inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mfano mwingine unena idha jaa alqadaru amiya albasaru, qadari ikia ito halioni, itapita lile lile alitakalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akayewa Firauni na nyani na kafiri, na Musa Samiri akayewa Musa akayewa na Firauni, ambapo kwamba Firauni ni kafiri, na Musa Samiri ameyewa na Jibrili, ambapo kwamba Jibrili ni katika malaika wakubwa wema. Sasa angalia Mwenyezi Mungu ndio shairi anatuambia, idha almar'u lam yukhlaq sa'idan min al-azal faqad khaba man rabba wa khaba al-mu'ammalu fa Isa alladhi rabbahu Jibril kafirun wa Isa wa fa Musa alladhi rabbahu Jibril kafirun wa Musa alladhi rabbahu Fir'aunu mursal. Mwenyezi Mungu ikiwa ataka kumjalia mwanadamu ni mwema, basi atamjalia tu. Ndio hata Mwenyezi bado akatuambia, inna as-sa'ida la sa'idul azali, inna ash-shaqiya la shaqiyul azali wa aksuhu as-sa'idu lam yubaddali. Musa wa Firauni ikawa ni mtumi na Musa wa Samiri ikawa ni kafir. Sasa huyu Musa wa Samiri akautukua ule mtanga mpaka ikasikilia wakati wa munaja, Nabii Musa aenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu, amewatukua watu 70 kwa sababu hawa walimwambia Nabii Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahra, hatukuamini sisi mpaka tumuone hoyo Mungu wako namna hii ya udhahiri. Hatutaki kuambiwa kuna Mungu tu, tumuone. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilisikilia jamaa akamwambia, lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardhi yanbu'a, hatukuamini we Muhammad mpaka tuone kwamba umeweza kututobolea maji katika mji wetu wa Maka. Au takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira, au tumeze mitende katika hii ardhi ya Maka. Au tusqitu samaa kisafan, au wewe Muhammad kama ni kweli basi tuangushe mbingu. Wewe si mtumi, Mwenyezi Mungu sikukusikiza wewe, tuangushe mbingu. Wakamwambia au tarqa fi sama, Muhammad ikiwa wewe ni mkweli panda mbinguni. Walan nu'mina liruqiyika, na hatutuamini hata ukapanda, hata tunazzila alaina kitaban naqra'u, mpaka tukuone umeteremka na kitabu. Sio ulale asubuhi utuambie haya umeteremshwa wahi. Hatutaki, tunataka hono wahi wako tuone kutoka mbinguni, tena si peke yako wewe na malaika wamekufuata kama raisi, sikufuatwa na maskari. Tukuone kwamba umeteremka mbinguni na maraisi na watu wamekufuata na mapikipiki. Basi na Nabii Musa pia aliambiwa lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahra, hatukuamini mpaka tumuone hoyo Mungu. Nabii Musa akatukua watu 70 kama sura inatuambia aya nyingine, wakhtara Musa 70 rajulan limiqatina. Musa akatukua watu 70, si nyinyi mwataka kumuona Mungu? Atendeni mkamuone. Walipokwenda faragha, angojeni mtamuona Mungu. Fa akhadhatuhum as-sa'iqa, Wakafa wote 70, wote 70. Nabii Musa akalia sana, akana rabbi atuhlikuhum atuhlikuna bima faala sufahau minna, wawaangamiza hawa kwa makosa ya wale ambao kwamba ni waovu. Ya Rabbi law shi'ta ahlaktahum, lao wataka ya Rabbi ungaliwaangamiza wao min qabl, kabla mimi. Sasa mimi nitawaambia nini Banu Israili? Nikirudi wataniambia mimi ndo nimewaua. Kahulia Nabii Musa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawarudisha wale 70 wakarudi hai. Wamemuona Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu haonekani. Nabii Ibrahim alitaka kumuona Mwenyezi Mungu, akamwambia Rabbi arini kaifa anzuru ilaik, akamwambia unzur ila jabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, laangalie jabali, jabali likiwa litatulia mimi nitajitia nguvu zangu, likiwa litatulia basi utaniona. Falamma tajalla rabbuhu liljabal, Mwenyezi Mungu alipotaka tu zile nguvu zake kuzitia katika jabali, alitaka tu, hakuzitia. Falamma tajalla, alipotaka tu Mungu zile nguvu zake kuzitia katika jabali, jaalahu dakka, likaporomoka lile jabali likapasukilia mbali. Fakharra Musa sa'iqa, Musa akapotea na fahamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si yoyote amuonao Mwenyezi Mungu. Aya nyingine zatuambia Mwenyezi Mungu alipokuwa ataka kuonekana aliwaambia mitume, lan tarani, huwezi kuniona. Si kwamba sionekani, ataonekanwa, lakini huko peponi. Wujuhun yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira, nyuso siku hizo zitakuwa ziking'ara zikimwangalia Mola wake. Ala al-araiki yanzurun, watu watakuwa wameketi kwenye matakia mazulia, ala al-araiki, wamwangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu awaambie radhiallahu anhum wa radhu anhu. Sasa hawa watu 70 wakafa hawa. Nabii Musa akasikitika sana kwamba ya Rabbi warudishe, kwa sababu nitaambiwa mimi nimewaua. Sasa aliporudi huko Nabii Musa akia amewaona jamaa huabudu kigombe. Kigombe chenyewe ni kipi? Ni ule mtanga alioshika Samiri katika maguu ya farasi wa Jibril. Akauona huno ni mtanga wenye nguvu, kwa sababu farasi akiseta mahala tu palipokufa huhuika. Akautukua ule mtanga, akatukua kigombe, akamtia nao, kile kigombe kikawahulia kupiga mayowe. Akawaambia jamaa, huyu ndiye Mola wenu, Musa amewasahau. Musa amekwenda huko harudi tena, mwabudini huyu. Na mwanadamu ni tabia yake, saa nyingine akiambiwa maneno hughurika, huathirika. Wale wakaona kwamba kweli, ngoja tumwabudu huyu, wakamwabudu kile kigombe. Sasa Nabii Musa aliporudi likamkasirisha sana. Katika kukasirika kwake Nabii Musa akamshika ndevu ndugu yake Harun, akamwambia ya Harun, mbona wewe afaasaita amri, mbona ulipo idh raaitahum dhallu, ulipoona wamekosa, kwa nini usiwazuie? Faasaita amri, umeasi amri yangu. Harun akamwambia ya ibna ummi la ta'khudh bilihyati wala birasi inni khashitu an taqula farraqta baina bani Israil wa lam tarqub qawli. Akamwambia usinishike ndevu, usinisukume, usinisumue, mimi nimechelea nisiwawanye hawa. Walam tarqub qawli, na usiye ukanambia mbona hukuningoja. Mimi nimewambia kwamba hamuyafanyayo makosa, lakini ilipokuwa wao wametaka kukiabudu hiki kigombe, sikufanya neno, nimechelea. Usiniambie kwamba umewawanya watu, nimenyamaa tu. Na hapa ndo utapata mafundisho. Ikiwa Nabii Harun aliweza kunyamaa na awaona watu wamwabudu kigombe, ambaye kigombe si Mungu, kuna shirki zaidi ya hiyo?
Kuabudiwa kigombe ni shirki kubwa, lakini alinyamaa. Lilompa kunyamaa nini? Asiwaawanye watu. Yeo watu wana hoja zao, wafanyapo mambo yao, utaketi watukane shirki haramu, haifai, kafiri wewe wafanya hilo. Kwanza muulize mtu hoja zake, usimtukane mtu tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, ukimwambia mwandani wako wewe ni kafiri, basi lile neno la ukafiri ima litakwenda kwake ule uliomwambia kama ni kweli, au litarudi kwako. Kwa hivyo usimhukumu mtu tu kiharaka haraka mpaka uyue hoja yake na sababu yake. Ndio ule mfano tulionena asubuhi, idha urifa sababu batala alajabu, sababu ikifahamika ajabu huondoka. Sababu ni hini, basi ni sawa, usihukumu tu. Ndio Haruni kwamba ibna ummi la ta'khudh bilihyati wala birasi inni khashitu an taqula farraqta baina bani Israil wa lam tarqub qawli. Ndipo sasa aya hapa yatuambia, tukirudi kwenye aya ndio tutapata tafsiri sasa baada ya maelezo yote hayo. Wa idh qala Musa liqaumi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum biittikhadhikum al-ijla. Sasa fatubu ila bari'ikum, tubiani kwa Mola wenu. Bari ni muumbaji, tubiani kwa Mola wenu. Faqtulu anfusakum, ziueni nafsi zenu. Fatubu ila bari'ikum. Kuna vitu zitatu hufanana, kuna tauba fatubu, kuna istighfar ni sampuli ya kutaka kufutiwa dhambi, na kuna afu, kusamehewa. Waafu anna, istaghfir lana, tub alaina. Zote hizi ni fiili za kuonesha kutaka kufutiwa dhambi. Tofauti yake nini? Tub alaina, istaghfir lana, waafu anna, tofauti iko mbali, lakini kama kwamba hukubaliana. Tauba ni kukusudia haswa, mimi ya Rabbi, madhambi fulani ambayo nimeyafanya na kuomba unisamehe, ukawa wewe wakusudia haswa toba. Istighfari hukusudii madhambi, ni kwamba wewe tu waita astaghfirullah, ili ikiwa kuna madhambi yoyote waliyafanya hukuyua au umeyua, basi Mungu akusamehe. Afu ni kwamba wayayua madhambi uliyofanya na umeiuta, sasa umuomba Mwenyezi Mungu akufutie ile madhambi. Hii ndio tofauti ya toba na tofauti ya istighfari na tofauti ya afu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa yastaghfiru 70 mara, siku moja akiomba istighfari mara 70, na riwaya nyingine atuambia alikuwa akiomba istighfari mara 100. Pale astaghfirullah astaghfirullah ni kwamba wewe wamuomba Mwenyezi Mungu akufutie dhambi zako ambazo huzielewi, ndio astaghfirullah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata tabu sana kwa Mayahudi na munafikina Madina, mpaka mwisho akaambiwa sawaun istaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum, sawa sawa wewe Muhammad, uombe msamaha hawa usiuombe samaha, lan yaghfir Allahu lahum, Mwenyezi Mungu hawasamehe. Kisha akaambiwa tena Mtume, istaghfir lahum au la tastaghfir lahum, shauri zako, waombe msamaha usiwaombe msamaha. In tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfir Allahu lahum, lau utawaombea wewe msamaha mara 70 basi Mwenyezi Mungu hawasamehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaziwiwa kuombea istighfari munafikina kwa sababu Mwenyezi Mungu amezia kuwapiga muhuri, bal tabaa Allahu ala qulubihim, Mwenyezi Mungu amezia kuwapiga muhuri katika nyayo zao. Hata kuna Myahudi alikuwa akishindana na Muislamu akimwambia, nyinyi Waislamu mumezidi sana nyinyi, Nyinyi mtume wenu amekufa, badali ya kumzika haenda kupigania ukhalifa, mwataka kujulikanwa khalifa ni nani? Yaani mtume alikufa Jumatatu, kama hamuyui hayo ya yuweni. Kuketiwa Jumani, kuketiwa Jumatano hayazikwa. Baadaye Jumatano ndio akazikwa, baada ya siku tatu. Masahaba huku wataka kumsimamisha khalifa ili akizikwa mtume ijulikanwe khalifa ni upi. Hawakwenda kupigania ukhalifa kwa sababu hamu yao ni kutaka kutawala. Hamu yao ni kwamba ule umma uwe na kiongozi. Umma ukiwa hauna kiongozi huwa una matata matata sana. Ndio hapa tukaona kuna walimu, kuna walimu wanafunzi, kuna raid, kuna mushrif, kuna raibu mushrif, kuna mudir, kuna naibul mudir. Kusudi umma lazima uwe na uongozi. Sasa itawezekana mahala nyinyi muwe muko hamujulikanwi, hakujulikanwi kiongozi ni nani? Haiwezekani. Masahaba wakaona bora kabla ya kumzika mtume kwanza wamuyue khalifa ni mtu gani. Tumefahamiana? Sasa huyu Myahudi akamwambia Muislamu, nyinyi bwana ni watu mmezidi sana, mtume wenu hamuyamzika hupigania ukhalifa. Akamwambia nyinyi mmezidi zaidi, Banu Israili nyinyi mumeokolewa na Firauni na bahari. Firauni ataka kuwashika na kuwaua, mai hayakauka kwenye maguu yenu. Wamwambia Musa, tunataka mola mwingine, huyu mola tusomuona umuona wewe hatumtaki. Waovu ni sisi Waislamu au waovu ni nyinyi ambao kwamba mumeokolewa kwenye bahari, pale pale mwataka mola mwingine? Pale pale Musa alipokuwa na munaja mumeabudu ng'ombe. Waovu ni sisi au ni nyinyi? Taban, hizi ndizo jawabu za kumnyamaza mtu. Hata kuna mmoja pia Myahudi alimwambia Muislamu kwamba nyinyi mwadai kwamba Saidina Husaini ni muyukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini Mwenyezi Mungu, ikiwa Saidina Husaini ni muyukuu wa Mtume, kwa nini Mwenyezi Mungu asiwaziwie wale wenye kumuua? Saidina Husaini aliuawa kama sura muyuwao, kifo chake namna sura kilotokea. Kwa nini Muhammad asipande kwa Mwenyezi Mungu kumwambia ya Rabbi, wale ambao kwamba wamemuua muyukuu wangu nataka na wewe pia uangamize? Ule Muislamu akamwambia Muhammad alipanda kwa Mungu akamwambia hayo, lakini Mungu alimwambia mimi mwanangu ameuawa Isa, sikuweza kumtetea, nitamtetea muyukuu wangu. Maana yake ni kwamba Wakristo wao hunena kwamba Nabii Isa ni kijana cha Mungu, Nabii Isa ni mwana wa Mungu. Maulizo nyinyi msikizao darasa, Nabii Isa ni mwana wa Mungu? Mujibu basi, isiwe kama wale ashabul kafi. Ashabul kafi watahsabuhum aiqadhan wa hum ruqud. Ashabul kafi ulipokuwa ukienda kwenye ile kahfi yao utawaona aiqadhan, wamefungwa mato, wa hum ruqud, kalama walele. Sasa kuna suala mimi huwauliza yataka munijibu. Ile ni kiasi kuangalia nyinyi muko au kila mmoja ufikiria nyumbani na kufikiria kusafiri kwenda kupiga kura. Ndio saa ingine hurushwa suala muangaliwe, ikiwa muko jibuni, msiangalie tu kama kwamba mimi nanena lugha ambayo kwamba si ya Kiswahili. Mimi nanena Kiswahili. Kwa Wakristo sikudai kwamba Isa ni kijana chake. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu hakuweza kumtetea Isa, Isa hawa hunena kwamba walimsulubu. Kumsulubu yani walimtia kwenye ukuta wakampiga misumari ikawa hawezi kuitetea wakamuua. Lakini Qur'ani yatuambia wama salabuhu wama kataluhu wama salabuhu. Si kweli, Nabii Isa hakusulubiwa wala hakuuawa, walakin shubiha lahum, walekewa mtu wao wakaona ni Nabii Isa wakamuua kama si Nabii Isa. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu hakuweza kumtetea kijana chake, hii kwa kiasi chao, si kwa kiasi cha kiakili.
Mwenyezi Mungu aweza kumtetea mtu yoyote. Ikiwa Mwenyezi Mungu hakuweza kumtetea kijana chake, ataweza kumtetea muyukue? Jawabu ya kumfanya mtu asikuulize tena suala nyingine yoyote. Umefahamu? Kwa hivyo Nabii Isa si kijana cha Mwenyezi Mungu. Laqad ji'tum shay'an idda takadu samawat yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha hapa kwamba hawa walikosa sana kutaka kumuua, kutaka kumwabudu ule kigombe, ilhali Musa amekwenda munaja, wasiweze kumsubiri. Akirudi huku Musa awaona watu waabudu kigombe badali ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Akakasirika Musa, akataka kumpiga ndugu yake Harun. Harun akamwambia, la, mimi nimenyamaa kwa sababu hawanisikizi hawa, na kama nilizidi sana waangalia wanyika hawa, hawa huku hawa huku, basi mimi nimenyamaa. Kwa sababu hiyo usiwe na haraka ya kumhukumu mtu na kumtia katika Uislamu na ukafiri na kumtia peponi na motoni mpaka uelewe hoja zake. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, fatubu ila barikum faqtulu anfusakum. Akaambiwa sasa adabu yenu na mukitaka toba yenu, faqtulu anfusakum, ziueni nafsi zenu. Wakaambiwa kila ule aliabudu kigombe auawe, na mwenye kumuua ni nani? Ni huyo ambaye kwamba hakuabudu kigombe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeta kiwingu cheusi kikawafunika wote, ikawa kila aloabudu kigombe kauawa, na ule ambaye kwamba hakuabudu akamuoa ule aliabudu. Wenye tarehe watuambia waliouawa wakati hono ni 70,000. Mwenyezi Mungu fataba alaikum, ndio akakubali toba yenu. Innahu huwa tawwabu rahim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa toba na rahim, ni mwenye sikitiko. Hii ndio asli ya kisa kama sura tuliokieleza. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum dhalamtum anfusakum, nyinyi mmezidhulumu nafsi zenu. Na dhulma ni kitu gani? Dhulma wad'u shay'i fi ghairi mawdhi'ihi, ni kukiweka kitu mahali ambapo sipaki. Hata hapa nakumbuka kisa, kuna watu watatu walifungwa jela. Mmoja ni Muislamu amwabudu Mola kisawa sawa, na wa pili ni Mbaniani ambao kwamba aabudu wale masanamu wao wale wenye mikono 12 na mikono 13, na watatu ni Mkristo naye ikawa amefungwa, ameingia na sanamu wake jela, sasa wangoja hukumu. Na wote walikuwa wamefungwa kwa kosa moja. Kwa bahati ule Muislamu akatolewa haraka kabla kutolewa wale wengine, na kosa ni hilo hilo. Sasa wale wawili, ule Mbaniani na ule Mkristo, wakamwambia ule askari, ule askari alikuwa ni Muislamu, mbona ule ametolewa na kosa sote ni moya, mbona sisi tumebaki tu hatuyahukumiwa? Ilitokea tu bahati, ule Muislamu askari akawaambia jawabu namna ile, akamwambia ule Mola wake uko mbinguni, amemuomba Mola, Mola amemsaidia. Nyinyi wawili mmefungwa na Mola wenu munao wenyewe hapa jela, mmefungwa na Mungu wenu. Sasa Mungu wenu hawezi kuwasaidia. Wewe Baniani, wewe na sanamu wako, na wewe na hoyo Isa wako mumemsulubu, amepigiliwa misumari. Yeye mwenyewe haisi kuitetea, atakutetea wewe? Sasa ikiwa ni kweli kisa hiki si kweli, lakini kina mafundisho kuonekana Uislamu ndio dini ya haki. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq. Mola ni ule wa kuombwa mbinguni, sio Mola umtengeze wewe umtie mato na midomo na mashikio kisa urudi umwabudu. Yataka ule Mola ambaye wewe umemtengeza yeye akuabudu wewe, sababu uliomtengeza ni wewe. Hata kuna kisa Tulikuwa tukikisikia sana kwa Ustadh Ali wakati akileta tafsiri. Amr bin Jumuh ilikuwa ni sahaba kabla ya kuslimu, alikuwa ana vijana zake. Sasa wale vijana zake wakawa hawataki aabudu sanamu. Sasa wale vijana zake baada ya kwamba ni Waislamu, wakawa humtukua ule sanamu wakimsita, wakamtia mvunguni siku hiyo. Baba amekuwa mkali, uko wapi Mungu wangu, uko wapi? Akamwangalia angalia, akawa Mungu huzengewa, mpaka akaonekana uko chini ya kitanda, kafutwa futwa vumbi, ile siku ya pili apate kuabudiwa. Vijana wale akawa na ngoja, yeo baba si amemuona uko wapi, tutamtukua sisi. Kesho wakamtukua siku ya pili, wakamtupa kwenye yala taka. Yala taka ni mahali ambapo kwamba hutupwa taka. Baba amekuwa mkali, uko wapi? Nyinyi yana mulimsita Mungu wangu, sikumuona. Akamwangalia pale kwenye mvungu kitandani hako, kawa mkali, katoka. Akitoka amemwona Mungu uko kwenye yala taka. Na kuna Thalab, Thalab ni bweha, Thalab humkojolea ule Mungu. Na yeye huyo alikuwa hodari kwa mashairi ya Kiarabu, akaonena arabun yabulu thalabanu birasihi laqad dhalla man balat alayhi thalib. Mola hukojolewa ni mola gani huyo? Pale pale akarudi akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasilimu, akaona hakuna mola wa kutezewa tezewa kinamna hii. Ndio arabun yabulu thalabanu birasihi laqad dhalla man balat alayhi thalib. Sasa dhulma ni kukiweka kitu mahali ambapo si pake, na dhulma ni mambo mengi kabisa. Miongoni mwa dhulma ni kumweka Mungu wa pili. Ukawa wewe umweka mtu wampa daraja kama umpayo Mwenyezi Mungu. Masala ya kumwombea mtu niombea dua, nisaidia dua, ile masala mbali, sababu watu wapitana kwa daraja zao. Inna akramakum indallahi atqakum, watu hupitana minan nabiyina wasiddiqina washuhada wasalihin. Sasa ukimwona mtu ukaona huyu pengine anishinda kwa ilmu, anishinda kwa uchamungu, ukimwambia naombea dua, ile sio masala ya shirki. Shirki ni kumwona huyu mimi aweza kunipa nitakacho, kama sura anipa Mungu, ile ndio shirki. Kama wale walikuwa wakiabudu masanamu, kama sura tulioeleza, hiyo ndio shirki. Na Muislamu alosoma, hata ikiwa Muislamu hakusoma, ayua daraja ya Mungu na daraja ya mtumi na daraja ya wali. Hakuna Muislamu atakao kutukua daraja ya wali ampe mtumi, au daraja ya mtumi ampe wali, au daraja ya wali ampe Mungu. Muislamu ayua daraja za watu wote, kila mmoja kwa kiasi chake. Lakini ukiwa utaabudu kingine kisokuwa Mungu, basi ni dhulma. Ndio Luqmani akamwambia kijana chake, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim, shirki ni dhulma. Kadhalika dhulma ni kunena urongo, ukinena urongo ni dhulma. Qur'ani inatuambia faman adhlamu mimman iftara ala Allahi alkadhiba wa huwa yud'a ila alislam wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin. Kadhalika dhulma ni kuzikimbia aya za Qur'ani. Mwenyezi Mungu atuambia waman adhlamu mimman dhukira biayati rabbih thumma a'rada anha inna minal mujrimina muntaqimun. Kwa hivyo dhulma ni mambo mengi, madamu utakifanya kitu sicho kitakikanwacho ni dhulma. Ndio hapa Nabii Musa akaambiwa kwamba kaumu zako, innakum dhalamtum anfusakum biittikhadhikum al-ijla fatubu ila barikum faqtulu anfusakum dhalikum khairun lakum inda barikum fataba alaykum. Mwenyezi Mungu ndio akawasamehe. Innahu huwa tawwabur rahim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa toba, arrahim ni mwingi wa sikitiko. Twende aya ya pili.
Wa idh qultum ya Musa, mlipomwambia Mwenyezi Mungu ya Musa, lan nu'mina laka, hatutokuamini wewe, hata nara Allah jahra, mpaka tumuone Mwenyezi Mungu huyu wazi kabisa. Sio mambo ya kuambiwa kuna Mungu hatumuoni, mpaka tumuone Mungu. Wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka, hatutokuamini hatta nara Allah, mpaka tumuone Mwenyezi Mungu jahra. Fa akhadhatkum as-sa'iqa, kikawapata nyinyi as-sa'iqa, kiwingu cha adhabu. Wa antum tanzurun, na nyinyi muona kiwingu kikawafinika kikawaua nyote. Thumma ba'athnakum, kisha tukawafufua, min ba'di mautikum, baada ya kufa. La'allakum tashkurun, ni hakika mutashukuru. Na hili si ajabu kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu huweza kumuua mtu akamrudisha, kama sura walouawa Ashabul Kahfi. Ingawa Ashabul Kahfi hawakuuawa, walilala. Walabithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu 9, miaka 309 walele. Uzair alihuishwa baada ya kufa, baada ya uhai akafishwa kisha akahuishwa. Ndio Qur'ani ikatuambia au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha faamatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'athahu, Mwenyezi Mungu akamfisha miaka 100, thumma ba'athahu, kisha akamfufua. Qala, akaulizwa yule Uzair, kam labitha, umelala siku ngapi? Yaona amelala, kalama ameuawa. Akamwambia labithu yawman au ba'dha yawm, kalama mi'ata ami, yeye amekufa hana habari. Akaambia fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, angalia chakula chako, angalia punda wako, zitu zimeoza zikarudishwa. Mwenyezi Mungu akaziita uhai ili kuonesha ule Uzair, wewe ulikuwa umekufa, sasa zimerudishwa. Kulala siku au nusu ya siku, zitu haziozi, lakini asili kwamba zimeoza, zimetakalika, mifupa imekuwa mbalimbali, ni kwamba ni miaka nyingi. Thumma ba'athnakum ba'da mautikum, kisha tukawafufua baada ya kufa kwenu. La'allakum, ni hakika, tashkurun, mutamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ndio Banu Israil.